Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru. Nawashukuru sana wakuu wa mikoa, nawashukuru watu wa private sector. Kwa niaba ya wizara, sisi tunawashukuruni sana sana sana. Tunawashukuru kwa sababu tunaamini kwamba best approach ya development yoyote kwenye sekta ya kilimo ni engagement, na kilimo ni private sector. Na kama ni private sector, hatufikiri kwamba njia sahihi ni kutoa maamri kutokea ofisini. Njia sahihi tukae, tuangalie changamoto, tujadiliane, tuengage, tufanye nini, tufikie mwafaka. Na mimi Mheshimiwa Waziri nakushukuru sana sana. Mimi na enjoy sana kufanya kazi na waziri wangu kwa sababu uzuri Wizara ya Kilimo katika viongozi wakubwa wanne, ukiniacha mimi na katibu mkuu, tuna maprofesa wawili. Sasa maprofesa wanawaruhusu kufanya majaribio. Sasa hatuwezi kujua, inawezekana wana study zao wanaendelea nazo. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuprovide a space ambayo inatupa fursa na sisi ambao tuna grow kufanya kutake risk katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo tunakushukuru kwa support hiyo. Mheshimiwa Waziri, wakati tunaanza ziara ya ngano tulipita huko, tulikuwa na ngano na shairi, na leo hapa tuna celebrate zote mbili. Tulikaa na TBL kwenye issue ya shairi, na nakumbuka wakati ule shairi ilikuwa haijanunuliwa, imejaa, iko mikononi mwa wakulima, hawana pa kuipeleka. Tukafanya sana vikao na TBL na Serengeti Breweries, wakaichukua. Tukakubaliana wizarani twende field, tukaenda field. Na mimi nawashukuru sana, nimeenda kule Uchagani Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimegundua hii nchi yote ingekuwa kama kule Uchagani, TARURA angekuwa hana kazi. Mbege sijaonja. Tuliwakuta kina mzee Mosha na wengine wana maeneo makubwa, wamelima shairi, wamelima ngano, na nilichofurahia barabara nzuri, na DC anakumbuka barabara nzuri, ukiishia shamba la A unakutana na B naye ametengeneza barabara yake kwenda shambani kwake. Kwa hiyo tulikula vizuri kule juu milimani, na nimegundua kwa nini kila mwisho wa mwaka mnarudi kule kwenu, na sisi Unyamwezini tutaanza kuiga hiyo culture. TBL wakakubali kutake initiative kama private sector, na mezani wakaweka shida zao. Wakati wa mabadiliko ya kodi mwaka jana, sisi Wizara ya Kilimo tulienda na our own stand na tukawa na engagement kubwa sana kuhusu mradi wa TBL wa kuwekeza Dodoma wa almost $30 million kwenye kile kiwanja, na ni kiwanda cha kuprocess shairi. Tukawa na engagement ndefu sana na watu wenzetu wa Wizara ya Fedha kuhusu tax structure ya kufacilitate hilo jambo. Na sisi kama wizara tumewapa commitment wenzetu wa TBL kwamba hiyo discussion kati ya sisi, na bahati nzuri kaja waziri ambaye amekaa nao kule Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunaye askari mzuri wa kwenda kupigana na wenzetu Wizara ya Fedha kuweza kufikia lengo la kuwekeza hicho kiwanda hapa Dodoma. Tukaanza mjadala wa ngano. Tumejadiliana sana. Na leo Mheshimiwa Waziri, under your leadership tumefikia hapa tulipofika. Tunataka tukuhakikishieni watu wa sekta binafsi, nyinyi na sisi we are partners. Wizara ya Kilimo inamtarajia sana off-taker. Off-taker kama hayupo, hakuna mkulima ataenda shambani. Tutalima kienyeji, na Mheshimiwa Rais ametoa instruction kwamba kilimo chetu ni cha kibiashara. Kwa hiyo tunawashukuruni sana private sector. Nawashukuru Azania, Amson, wale wenzetu wa Arusha, Bakhresa, na the good thing, a market leader amekuwa very supportive.
Na amekuwa tayari kuengage. Sasa swala la bei tume unlock, linakuja swala la mbegu, ni jukumu letu sisi Wizara ya Kilimo. Tumeshaanza sasa hivi, ASA wanafanya packing ya mbegu ambayo tutaidistribute, lakini tunafanya negotiations sasa hivi kupitia Bodi ya Mazao Mchanganyiko kwa ajili ya kuingiza mbegu ambazo sio GMO, mbegu bora za ngano zinazo meet qualification ambayo millers wameomba. Tutaingiza hizo mbegu kwa mwaka wa kwanza, lakini ndani ya mwaka mmoja miwili tumewaambia wenzetu wa TARI na ASA waweze kufanya multiplication kuweza kufikia mahitaji tunayoyataka. Initial findings zinaonyesha kwamba we will need something like 4 billion shilling kwa ajili ya importation ya mbegu. Na tutafanya nini? Tuko kwenye negotiation na bank sasa hivi na Mheshimiwa Waziri amenipa hilo jukumu. Wafanyabiashara mmesema hamwezi kwenda kumfata mkulima mmoja mmoja kijijini. Tunatengeneza aggregation system ambayo itafanywa na mikono miwili. Mkono mmoja ni Bodi ya Mazao Mchanganyiko, mkono mwingine atakaye aggregate ni ushirika, kwamba wakulima watakusanya zile ngano zao kupitia Bodi ya Mazao Mchanganyiko na ushirika. Halafu off-takers kwa maana ya makampuni yataichukua ngano moja kwa moja kutoka Bodi ya Mazao Mchanganyiko na kutoka Rivaku kwenye vyama hivi vya ushirika. Rivaku inafanya kazi maeneo ya Manyara, lakini tuna wakulima mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo tunatengeneza huu utaratibu na hata ugawaji wa mbegu tutatumia hizi instrument mbili, wings mbili, kuhakikisha mbegu inafika kwa mkulima, na gharama ya mbegu tutairecover hapa juu upande wa mbegu huo. Lakini wakati huo huo, kama swala la madawa, ndio maana tunaanza. Mfano ukienda kwa mkulima wa pamba, he is not worried about dawa, anajua analetewa nyumbani, mbegu analetewa nyumbani kwa sababu ya aggregation system. Kwa hiyo ndivyo tutakavyofanya hata kwenye ngano, kwamba hii ni hatua ya kwanza, tume unlock issue ya price, tuna unlock ya issue ya structure ya biashara inavyofanyika na namna gani tutasambaza dawa, teknolojia, na watu wa TARI wako hapa watafanya kazi na wakulima mashambani kuhakikisha tunajua mahitaji yote yanayotakiwa. Lakini jingine ni swala la financing. Tunayo watu wa TADB. Tunahitaji ipatikane mitaji kwenda mashambani ili kuondoa issue ya risk. Ndio maana mmeona mtu wa CPB kasaini mikataba na baadhi ya wakulima. Mikataba hii is already financing. Naamini Bakhresa leo akisaini contract na Rwanda kwamba wanataka tani 100,000, ile ile contract ataipeleka benki, atapata facility. Why not a farmer asipate hiyo facility? Kwa hiyo tumeanza majadiliano na taasisi za fedha ili kuwe kuna a good structured financing model ambayo itatusaidia wakulima wetu waweze kupata mtaji, lakini at affordable rate. Itakuwa kwenye commercial rate, itakuwa kwa LC model, cost of financing ni 2%. Mitaji ya madawa tutaidesign na yenyewe iwe namna hiyo kwa LC model, cost of financing haizidi 2%. Kwa hiyo hamtoenda kukopa mbegu wala dawa kwa gharama zile za interest za commercial rates. Kwa hiyo hii itawasaidia wakulima, gharama zenu za uzalishaji zitapungua. Mkipata mbegu bora, hatutokuwa na discussion ya bei. Mkianza kuzalisha yield inavyotakiwa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, hamtoanza kujadili swala la bei kwa sababu economies of scale zitakuwepo, mtapata faida kutokana na jasho lenu. Swala la insurance, waziri nani katibu mkuu kalieleza vizuri, na bado tunahitaji kuboresha mfumo wetu wa bima wa mazao ya kilimo. Ukienda nchi kama Kenya ni PPP, mfumo wa insurance. Tumeshaanza hizo study mwaka jana tumefanya, tumezindua hii kwa sababu tunaamini kwa kuanza safari na tutaendelea kuboresha. Sasa hivi watu wetu wa ASDP2 wako kwenye a huge discussion na mjadala unaendelea namna gani structure ya insurance ya kilimo iwe. What is the role ya government? Ukienda Kenya, serikali imeweka fund kwenye zile kampuni ambazo zinatoa bima. Tunajadiliana namna ya kuweza kuboresha swala la bima ili kuweza kupunguza vihatarishi.
Kwa hiyo tunachotaka tu commit kwenu watu wa sekta binafsi. From the Ministry of Agriculture, we mean business. Tumepewa malengo na Mheshimiwa Rais. Ukisoma ilani ya uchaguzi, ilani za zamani zilikuwa zinasema tutaboresha kilimo. Ilani za zamani, na bahati nzuri Waziri Siri tu alishiriki kwenye kuandaa ilani. Kwa hiyo zile target na yeye kashiriki kuziweka. Kashiriki kuziweka. Kwa hiyo tumewekewa target with specific numbers kwa mara ya kwanza. Zamani ilikuwa tu ni general statement, tutaboresha kilimo, tutaboresha hiki, tutaboresha mbegu, tutafanya nini. Ilikuwa ni tutaboresha, tutaboresha. Kwa hiyo sasa hivi kuna namba na sisi tutapimwa kwa hizo namba. Na ili kuattain hizo namba tunahitaji kusafiri na nyinyi sekta binafsi. Tunawaomba sana wenzetu wa sekta binafsi, mtuamini. Mtuamini, kama mna matatizo tuambieni. Wizara tunafanya big initiatives kwamba kama umesikia waziri amesema container zilikwama, katoa statement saa 10 jioni container zimetoka. Lakini kama wizara tuna come up na a very big agro center Kurasini. Mmeona kwenye magazeti tumetangaza few weeks ago. Tutakuwa na the biggest agricultural hub Kurasini kwa ajili ya export, ambayo tutawa involve sekta binafsi katika hili. Hatutaki kuhodhi kila kitu. Tunahitaji tusafiri pamoja. Wakulima na wenzetu wa Ngano Limited. Waziri alisema tukiwa Hanang, let's work together. Tunahitaji optimization ya ile ardhi. Kama hatutoweza kuitumia yote, offload the remaining part of the land ili tuweze kuwa accommodate watu wengine waweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi nimeambiwa tu niseme, nitoe kauli ya kushukuru. Tunawashukuruni sana sana sana. Tuta design, safari ndio imeanza. Tumesema minimum rate ni 800,000, 800 shilling per kilo. Tutakuja huko mbele, mtatusaidia namna gani tutengeneze categorization, yenye ubora gani iwe shilingi 800, yenye ubora gani iwe 900, yenye ubora gani iwe 1000, yenye ubora gani iwe 700, yenye ubora inawezekana ikafika mahali ikawepo hata ya shilingi 100 huko mbele. Kitakacho determine ni huo ubora. Lazima tuwe tuna prime na ambazo sio prime, ili mkulima aamue mwenyewe, mimi nalima ngano ipi na kwa soko gani. Huo ndio mwelekeo tunataka. Tuambieni Azania, Ismail na wengine, we will protect you with all our hearts and effort ku make sure kwamba investment zenu hazifi na wala haziwi white elephant. Kwa wale wenzetu zile kampuni zingine za Arusha, Sunkist na wengine, tunajua kwamba nyinyi mna 100% is almost mnanunua ya ndani. Inawezekana hii decision ikawa ina cost, lakini we will find a way kuwork pamoja na wenzenu ambao wana import big volumes, namna gani na nyinyi mnaweza mkapata right of importations hizo ili muweze kupunguza gharama zenu za uzalishaji, na siku ya mwisho tusiende kumuumiza mlaji. Tukitazama ngano, hatuishii bandarini, hatuishii kwenye mili, hatuishii kwa distributor, hatuishii kwa retailer. Tunamtazama machinga ambaye kauza shilingi 1000, anataka anywe chai ya andazi mbili na chai yake ya rangi, gharama zake za maisha zisiongezeke. Kwa hiyo hii tutafanya pamoja. Kwa hiyo tunawaombeni mtupokee na mtusikilize. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wadau, waheshimiwa wakuu wa mikoa, tunaamini kwamba mmeona tunaweka na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na mimi naomba nimrecognize mkurugenzi wa Bahi, dada yangu, naomba usimame. Yule mama namheshimu sana. Mheshimiwa Waziri, umemwona yule mama? Yule mama, naomba usimame waziri wangu akuone. Yule mama kashirikiana na sisi kwenye initial research ambayo tumeanza mwezi wa 4 mwaka jana pale Bahi. Kaa tu dadangu. Pale kuna irrigation scheme tumefanya trial. Maturity ya ngano ya Bahi imekuwa na shorter period Kuliko maturity ya ngano katika maeneo mengine ambayo tulifanyia majaribio. Sasa tunawakaribisheni sekta binafsi. Pale kuna almost 10,000 acre ya irrigation hectares. Tulikubaliana kwamba wakivuna mpunga wanaingia kuzalisha nini? Ngano. Tutafurahi sana kwenye hiyo safari na nyinyi sekta binafsi mkashiriki, kwamba what we are getting kutoka Bahi, je, ina quality gani? Ina mapungufu gani? What to improve kitu gani? Issue ya mbolea, msio na wasiwasi. Hapa mmeniona mezani nilikuwa busy na simu. Ni kwa sababu ya wakulima wa chai. Sasa hivi tunaagiza mbolea straight from the manufacturers in a bulk, kwa sababu hao wakulima wako pamoja. Badala ya kwenda kununua kwenye retail, sasa tunaagiza moja kwa moja kutoka kwa nani? Yara. Facilitate letter of credit kutoka kwenye banks, mnunuzi na mkulima. Yanahitaji, yanajulikana mahitaji, Yara anapeleka mbolea, anajua kwamba baada ya miezi 6 atapewa hela yake na ataichukulia kutoka kwa Unilever moja kwa moja. Kwa hiyo this is the model ambayo tunataka kuijenga kwenye kilimo. Kwa hiyo tunawaombeni sana ndugu zangu, tushirikiane. Ismail, Hafidh, tushirikianeni. This is the good cause na hatuto ruhusu nyinyi muanguke. Mko millers 4, 5, 6, very small in number. We have to protect you. Na tuna good fighter waziri. Mimi nataka niwaambieni tu kwamba inawezekana haonekani sana kwenye limelight na nani, lakini ni askari mzuri sana. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kunipa bosi kama Profesa Mkenda. Kwa sababu sasa hivi mapambano Wizara ya Fedha, wala sisi na kina Profesa nani tuko nyuma, tunamwacha yeye kwa sababu anajua vichochoro, amekaa nao na nini, wakijadili uprofesa anaenda. Kwa hiyo kwetu vita itakuwa rahisi sana. Lakini mabadiliko haya hayatokuwa ni ya muda mfupi. It will take time, lakini we will be there. Nawashukuruni sana ma DC sana sana sana. Tunawaomba ardhi ya kilimo muitunze. Mheshimiwa Waziri, nilimtania ndugu yangu Mkirikiti, nikaambia Manyara una potential ya kuzalisha 150,000 metric tons ya ngano. That's a potential ya mkoa wa Manyara. Sasa mkianza kugawa viwanja, mashamba ya ngano, na kule Tanga Mheshimiwa Waziri nimekuta wanagawa viwanja. Sasa nikamwambia mkurugenzi wa Mkinga, hichi kiwanja unakiuza 4,000. Angelima katani heka moja hii ungepata shilingi ngapi? Sisi watayopata kwenye level ya halmashauri ni kubwa sana kama hili zao litafika kwenye optimal level. Tunawaomba sana wakurugenzi, wakuu wa wilaya, tuwapokee wakulima na wafanyabiashara wanaochukua mazao ya wakilimo kwa mikono miwili, ili biashara ikiwa rahisi hamtohitaji hata yale mageti ya barabarani ambayo mnaweka na askari na bunduki na kuanza kukimbizana na watu. Yote hayo watu wataacha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana na washukuruni sana ndugu zangu wadau. Wizara ya Kilimo kwenye Research and Development kwa miaka 5 tumeweka mpango utakaotumia 175 billion shilling kwa ajili ya research and development. Hizi ni fedha tutaenda kupambana na wenzetu wa hazina tuzipate. Huo ndio mpango wetu kuweza kuattain malengo tuliojiwekea. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa time yenu na effort yenu. Ningemalizia kidumu Chama cha Mapinduzi. Inshallah. Asanteni sana.